Serikali ya Tanzania kupitia mpango wa maboresho sekta ya afya imekuwa na mikakati mbalimbali, ambapo moja ya mikakati hiyo ni pamoja na kupeleka huduma za afya jirani na wananchi. Kwa awamu hii, kambi ya madaktari bingwa kanda ya kati inatarajia kuhudumia zaidi ya wagonjwa 5,000 kwa kipindi cha siku 5.
Ukiangalia hapa idadi ya magonjwa ambayo mtashughulika nayo, kwa kweli ni karibia magonjwa yote ambayo binadamu anaweza kupambana nayo.
Akizungumza kwa niaba ya madaktari bingwa hao, mwenyekiti wa kambi ya madaktari bingwa kanda ya kati Amani Malima ametaja manufaa ya kambi hiyo.
Wagonjwa wamekuwa wakitoka wanakwenda wanasafiri mbali kwenda mpaka Muhimbili au kwenda mpaka kwenye hospitali kubwa zile za kanda, na wanatumia muda mwingi kusafiri, wakati mwingine wanachelewa kufika, wakati mwingine pia wanafika wana incur gharama kubwa.
Matarajio tunategemea kwa mvua kidogo zimenyesha nyesha, lakini huwa mara nyingi tukienda kwenye makambi kama haya tunapata wagonjwa 700 mpaka 1000 kwa siku. Kwa hiyo tunategemea kupata wagonjwa 3000 mpaka 5000.
Wanufaika wa huduma hiyo wana yapi ya kunena?
Na pia namshukuru Rais wetu vile ambavyo ametupendelea akatuletea mabingwa hapa kuja kututibia, maana niliwaza kwenda mbali kwa sababu kwa mfano mwaka jana nilienda Dodoma, lakini leo natibiwa hapa jirani. Hivyo kwa kweli kwa hilo namshukuru Mungu, pia nashukuru hospitali yetu ya Rufaa ya Iringa.
Jopo la madaktari hao bingwa watahudumu kwa mikoa mitano ya kanda ya kati ambayo ni Iringa, Singida, Morogoro, Dodoma pamoja na Pwani.